ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika iman, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, Ijumaa yetu ya mwisho kabla ya mwezi wa Muharram tulikuwa tunazungumzia huququl muslimina fima bainahum, haki za Waislamu baina yao kwa wao. Tukaweza kusimama kwenye hutuba yetu hii kwa sababu ya kuzungumzia utukufu wa mwezi wa Muharram na yale ambayo yametokea ndani ya mwezi wa Muharram. Lakini leo insha Allahu Taala nitaweza kurudi katika hutuba yetu ambayo kwamba tuliweza kuiacha ya kuhusiana na haki za Waislamu baina yao kwa wao, na tuliweza kufikia haki nambari 4 ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa kuyathibitisha maneno yake anasema, wa idha atasa fahamidallaha fashammituhu, na pindi Muislamu atakapochemua, kwa lugha nyingine atakapopiga chafya na akasema alhamdulillah, anatakiwa arehemewe mtu kama yule, yani umwambie yarhamukallah. Tukaweza kuangalia mambo mbalimbali kuhusiana na swala zima la haki hii. Haina haja nichukue muda mrefu katika swala hilo. Leo insha Allahu Taala tutaendelea katika haki yetu nambari 5 ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, wa idha marida fa'udhu, na pindi anapokuwa mgonjwa mtembelee, mzuru ndugu yako Muislamu kama yule. Wa idha marida akhaka almuslima, na pindi anapokuwa mgonjwa ndugu yako Muislamu, faqa'ada fi baitihi, yakampelekea maradhi yale kumuweka katika nyumba yake, ikawa hana uwezo wa kutoka wa kwenda hapa na pale, fa innaka tazuruhu, Hakika yako wewe unatakiwa umtembelee ndugu yako kama yule. Maana yake unatakiwa kwenda kumjulia hali, na huu ndiyo undugu wa Kiislamu. Kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati wa zama zake inapokuwa amemaliza kuswalisha, huwa anawaangalia masahaba zake, na anapoona fulani hayupo huuliza fulani yuko wapi, na anapoambiwa fulani ni mgonjwa, Mtume sallallahu alayhi wasallama huenda kwa ajili ya kumtembelea na kumzuru swahaba wake kama yule. Na sisi tunafundishwa kwa kupitia haki hii, kwa kupitia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuweze kumtembelea yule ambaye kwamba atakuwa ni mgonjwa. Fa inna ziyarata almaridhi, hakika pindi unapomtembelea yule mgonjwa, min afdalil a'mali ila Allah jalla wa ala, ni miongoni mwa amali zilizokuwa bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fakad thabata fi hadith Rasulillah sallallahu alayhi wasallam qal, hakika imethibiti kwenye hadithi ya Mtume wa Allah rehma na amani zimshukia amesema, innal muslima, hakika ya Muislamu, idha aada akhahu almuslima, pindi anapomtembelea ndugu yake Muislamu, bimaana anapokuwa ni mgonjwa ndugu yake yule, akaamua kwenda kumzuru na kumtembelea ndugu yake kama yule, lam yazal fi khurfati aljannati hatta yarji'a, hatoacha kuwa yupo katika bustani la pepo mpaka anarudi pale mahala alipotoka au nyumbani kwake. Hii ni katika hali ambayo kwamba ya kuonyesha ubora wakati utakapofunga safari, wakati utakapoamua kwenda kumzuru na kumtembelea ndugu yako Muislamu ambaye ni mgonjwa, ukafika pale kwa lengo la kuijua hali yake, basi ndugu yangu katika iman, ubora na fadhila na ujira ambao kwamba unaoupata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, una bustani la pepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala mpaka wakati unarudi nyumbani. Hii ni hadithi ambayo imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 2568. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami' kwa nambari 6389. Wa fi riwayatin ukhra, na katika riwaya nyingine ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma min muslimin, hakuna muislamu yoyote, yaudu musliman, ambaye ataamua kumtembelea kumzuru ndugu yake ambaye ni mgonjwa, ghudwatan, kipindi cha asubuhi, illa salla alayhi 70,000 malakin, isipokuwa watamuombea msamaha malaika 70,000 mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati ule umeamua kwenda kumtembelea ndugu yako Muislamu ambaye anaumwa, hautojali ya kwamba ni kabila langu, hautojali ya kwamba sio rangi yangu, bali ukajua huyu ni ndugu yangu Muislamu. Kwa sababu gani? Unasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema innamal mu'minuna ikhwa, hakika si vinginevyo waumini wote ni ndugu. Ukaamua kwenda kwa mgonjwa kama yule kwa ajili ya kwenda kumpa pole, kwa ajili ya kwenda kumsalimia, kitendo kile mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuna malaika 70,000 ambao wanakuombea msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata yumsia, kitendo hicho mpaka unaingiliwa na jioni. Ni asubuhi umekwenda kumjulia hali ndugu yako, malaika 70,000 wanakutakia msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Msamaha ule hautokoma mpaka inaingia jioni. Malaika wale wanakuombea msamaha mbele ya Allah. Wa in aadahu ashiyatan, na pindi atakapoamua kumtembelea kipindi cha jioni, illa salla alayhi 70,000 malakin, isipokuwa watamuombea msamaha kwake yeye kwa kitendo alichokifanya, watamuombea msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala malaika 70,000 hata yusbiha, mpaka aingiliwe na asubuhi mtu yule. Wa kana lahu kharifun fil janna, na atakuwa kwa kitendo alichokifanya Allah subhanahu wa ta'ala anamuwekea bustani katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini watu hili jambo wanaliona ni jambo dogo sana, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo ambalo lina ubora na lina fadhila kubwa sana. Hadithi wapenzi katika imani ni sahihi, kaipokea Imamu Tirmidhi kwa nambari 969. Ameisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5767. Wa min sunnati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na miongoni mwa sunna na miongoni mwa mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, an tad'uwa lilmaridhi, unatakiwa umuombee dua yule mgonjwa. Wakati umekwenda kumtembelea mgonjwa, watakiwa umuombee dua yule mgonjwa bishifai. Dua yenyewe ni kwa ajili Allah subhanahu wa ta'ala aweze kumpa afya, aweze kumponya, bima thabata fi sunna. Lakini hiyo dua ambayo utamuombea ni dua ambayo inatakiwa imethibiti katika mfumo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika hadithi na mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mathalan, mfano wa miongoni mwa dua ambazo zilizothibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, unatakiwa umwambie mgonjwa yule, la ba'sa tahurun insha Allah, la ba'sa tahurun insha Allah. Maneno haya maana yake yanasema la ba'sa, la khawfa alaika, kusiwe na hofu juu yako, kusiwe na uoga juu yako. Tahurun insha Allah, Mwenyezi Mungu atakuondolea haya maradhi anapotaka. Lakini katika upande wa tafsiri nyingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuondolea madhambi kwa kupitia maradhi aliyokupa Allah Jalla fi'ula. Wakati mtu anapokuwa anaumwa, asichukie yale maradhi. Yale maradhi Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo ameyaleta kwako, huwa Mwenyezi Mungu anayaleta kwa hikima yake. Ukiangalia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika riwaya ya hadithi anasema, idha ahabba Allahu 'abdan ibtalahu, Mwenyezi Mungu pindi anapompenda mja wake na kiumbe chake humpa mtihani. Sasa unapokuwa una mtihani ule wa maradhi, jua tambua ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupenda. Lakini leo mwanadamu akiliangalia hili analiangalia kinyume chake. Mwenyezi Mungu ananipenda vipi? Kama kweli ananipenda, kwa nini ananiadhibu kwa kupitia haya maradhi? Miongoni mwa upendo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yawezekana kiumbe chake wewe una madhambi na makosa chungu mzima, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuletea yale maradhi, kisha alafu anakusubirisha. Wakati anakusubirisha, ukijua maradhi haya yanatoka kwa Allah, Allah anayafuta yale madhambi yako ambayo kwamba uliokuwa ukiyafanya ulimwenguni. Hizi ni miongoni mwa kheri ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala humjalia kiumbe wake kama yule. Kwa hiyo wakati umemtembelea yule mgonjwa, baada ya kumuuliza hali yake, baada ya kumpa moyo katika maradhi aliyokuwa nayo, mwisho unatakiwa umwambie la ba'sa tahurun insha Allah, ondoa hofu na uoga, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondolea maradhi uliyokuwa nayo apendapo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 3616. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami', utaipata kwa nambari 4718. Wa kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa Mtume rehma na amani zimshukie yeye, yamsahu biyadihi al-yumna ala al-maridhi, akipakusa kwa mkono wake wa kulia kwa yule ambaye ni mgonjwa. Wayaqulu, na anasema, Adhhibil ba'sa rabban nasi. Haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuache yale mambo ambayo kwamba ni ya kimila, tuache yale mambo ambayo tunasoma kwa kupitia watu ambao hawakusoma na hawaijui dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaona hapa ya kwamba anapokuwa amekwenda kwa mgonjwa, ule mkono wake anaupapasa juu ya mgonjwa kama yule, na huwa anayasema maneno haya: adhhibil ba'sa rabban nas, yaondoe maradhi haya Mola mlezi wa watu. Allahu akbar. Washfi anta shafi, kisha anasema na umponye ewe Mwenyezi Mungu, hakika yako wewe ndiye mponyaji. La shifaa illa shifauka, hakuna ponyo isipokuwa kutoka kwako Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna yoyote ambaye ana uwezo wa kumponya mgonjwa isipokuwa ni Allah jalla fi'ala. Unapokuwa unaumwa ukaenda hospitalini, ile ni sababu ya kutaka kupona, na sababu ile sio kwamba ni makosa. Huwezi kukaa ndani ya nyumba kichwa kinakuuma, mwili haupo sawa, kisha ukasema tawakkaltu ala Allah, nimetegemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa alladhi yashfini, yeye ndiye ambaye kwamba ataniponya. Itakuwa imani yako hiyo ipo chini na wala humfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima utafute sababu ya kisheria kwa ajili ya kuweza kuyapona yale maradhi. Sasa unapokwenda pale hospitalini ukapimwa ukaonekana upo na malaria, daktari akakupa dawa za malaria, akakwambia dozi hii tumia kwa muda fulani. Wakati unaendelea kutumia zile dawa, Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo anatia uwezo wake na taufiki yake kwa kupitia dawa ulizopewa uweze kupona. Kwani ni wangapi ambao wamepona kwa kupitia dawa walizopewa na madaktari, kwa kupitia maradhi yale yale ambayo wanayoumwa? Lakini ni wangapi ambao wamepewa dawa na madaktari, lakini maradhi yale yale yaliyokufanya wewe ukapona kwa kupitia dawa zile, na wao wamepoteza maisha. Kwa hiyo unapokwenda kwa yule mgonjwa, miongoni mwa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam unatakiwa uyafanye mambo haya. Sasa miongoni mwa hizo dua, adhhibil ba'sa rabban nas, yaondoe maradhi haya Mola mlezi wa watu. Washfi anta shafi, na umponye ewe Mwenyezi Mungu, wewe ndiyo mponyaji. La shifaa illa shifauka, hakuna ponyo isipokuwa ponyo lako Allah subhanahu wa ta'ala. Shifaa la yughadiru saqama, ponyo ambalo au kupona ambako kwamba hakutoacha maumivu wala madhara. Maana waweza kupona, lakini baada ya kupona ikawa kuna maumivu bado yanakuandama, ikawa kuna athari ambayo inapatikana kwa kupitia yale maradhi uliyokuwa nayo. Sasa unamwambia Allah subhanahu wa ta'ala maneno haya kwa mgonjwa yule. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 2191. Wal-Bukhari kaipokea hadithi hii kwa nambari 5750. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 4639. Wala haraja fi iyadati ar-rajuli al-mar'ati al-ajnabiyya, na wala hakuna makosa mwanamume kwenda kumzuru mgonjwa ambaye anayefaa kumuoa. Naomba munielewe Kiswahili hapa. Wala hakuna makosa kwa mwanamume, kwa mtoto wa kiume kwenda kumtembelea mgonjwa ambaye ni wa kike ambaye anafaa kumuoa mgonjwa yule. Idha tawafarati shurutu la atiyati, lakini ni pindi zitakapokamilika sharti hizi zinazofuata. Huwezi kukurupuka tu ukasema ya kwamba huyu ni mgonjwa bwana, mtoto wa shangazi yangu, mtoto wa mjomba, sijui mtoto wa ami, sijui mtoto wa... Kama unafaa kumuoa ni lazima hizi sharti ziwepo.
Awalan, sharti la kwanza, antastura almar'atu aurataha, yule mwanamke anatakiwa awe amejistiri, awe amejihifadhi uchi wake. Na uchi jamiu badaniha, ni mwili wake mzima mwanamke kama yule. Hizi kauli illa alwajha walkafain, isipokuwa uso na viganja viwili, kauli hii ya jamaa haina nguvu. Kauli yenye nguvu, jamiu badaniha, mwanamke mwili wake mzima ni uchi. Leo ukitaka kujua uzuri wa mwanamke utaujua kupitia wapi? Uso. Ule uso ambao kwamba tunasema sio uchi. Ukitaka kujua uzuri wa mwanamke ni nini? Ni uso. Ndio maana wakati tunapotaka kwenda kuoa mahala tunatakiwa tuangalie vitu hivi viwili, alwajhu walkafain, uso na viganja viwili vya mikono. Kwa nini? Uso unaonyesha uzuri wa yule mtoto wa kike. Tuelewana vizuri eh? Utajuaje kwamba akichoka, akicheka pengine ana dimples ndani? Si lazima uso uwe wazi. Maana kuna baadhi ya wanaume wakimwangalia mtoto wa kike akicheka, kukibonyea humu basi ndo amekufa. Yaani yeye hana sehemu nyingine aloona ni hiyo dimples hapa tu basi. Na kuna mwingine akimwangalia mwanamke akicheka ana mwanya hapa katikati ya meno ya mbele hapa kuna mwanya, ashakufa basi. Sasa unapokwenda unamwangalia uso ni uzuri wake, lakini pili unaangalia viganja hivi kuonyesha ya kwamba huu mwili wa huyu mtoto wa kike uko laini ama uko mgumu. Unaruhusika kuviangalia hivi viganja. Hapo utajua huyu ni mpiga jembe, huyu ni hivi, huyu ni hivi. Sasa wewe kama unaenda kumtembelea mgonjwa wa kike na unafaa kumuoa, basi yule mtoto wa kike anatakiwa amestiriwa, atakiwa awe amehifadhiwa mwili wake. Thaniyan, sharti la pili, wa amnu min alfitnati, na kuwe na amani, kuwe na usalama kutokamana na fitna na mitihani mbalimbali. Kuna watoto wa kike mashaallah, Allah subhanahu wa ta'ala anajua kuumba shekh. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Allah anasema hakika tumemuumba mwanadamu katika umbile lililokuwa zuri. Sasa kuna watoto wa kike wana fitina na mitihani. Haya baba zangu, umekwenda pale, mtoto wa kike ndio huyo, mitihani na fitina imemzunguka. Dua zitakimbia, istighfari zitakimbia, hatimaye itakuwa umemkodolea macho tu. Ukiulizwa kunani, ndugu yangu, uzuri ushakumaliza. Sasa lazima kuwe na nini? Na salama kutokamana na fitina kama hizo. Thalithan, sharti la tatu, ili uweze kwenda kumsalimia mgonjwa wa kike ambaye unayefaa kumuoa, adamu alkhulwa. Adamu alkhulwa, watu wanatakiwa wajiepushe na faragha. Unapozungumza faragha watu hawakuelewi, na ni Kiswahili safi. Na maanisha ya kwamba yule kijana mwenye kumsalimia yule mgonjwa wa kike asiwe peke yake, lazima awe na kaka yake yule mgonjwa wa kike au baba yake au mama yake wawepo pale, hata kama ni shekhe bwana. Sije mkasema shekhe, shekhe hana imani ya malaika. Shekhe malaika ndo la yaasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Shekhe ana moyo pia, anapenda shekhe. Nithibitishe haya maneno. Wakati mmoja, mimi napenda kutoa mifano watu wanielewe. Wakati mmoja naelezwa kisa, na ambaye kimemtokea kisa hicho namjua. Raaituha bi ummi ainaya, nilimuona kwa macho yangu mawili huyo ambaye kisa kilichomtokea. Maradhi haya kulipuka haya, mtu amekumbwa na masi, yani amepatwa na jini. Baada ya kulipuka akapelekwa mahala Kwa lengo la kwenda kufanyiwa tiba, kwa ajili ya kwenda kufanyiwa kiraa, kisomo. Wakati amepelekwa mahala kama pale, mashaallah, mtoto khuliqat, ameumbika. Shekhe akawaambia, mwekeni katika ofisi yangu ya kufanyia kazi. Tunaona vizuri eh? Yaani kama mfano Ustadhi Isa akawaambia wale wageni, nyi kaeni nje, niacheni na huyu mgonjwa katika ofisi yangu ni mtibu. Allah niepushe na hayo. Lakini mna roho mbaya, hata kusema amina hamsemi. Subhanallah. Basi bwana shekhe akawaambia, kaeni nje bwana. Mgonjwa akaingia ndani, mtoto wa kike shekhe akaingia ndani, yeye na shekhe tu basi. Kinachoendelea huko ndani hakijulikani. Yule mgonjwa aliletwa amezimia, kwa sababu alikuwa amelipuka, akakimbia, wakaenda kumshika sehemu za baharini. Wakati anabebwa analetwa pale, kazimia. Akaingizwa ofisini kwa shekhe pale, shekhe akaachwa na mgonjwa kule. Kiraa wala akisikiki kwamba pengine shekhe anasoma ruqya, hakuna kitu shekhe. Haya, baada ya muda shekhe akatoka akasema, huyu itabidi mniachie kwa siku kadhaa. Angalia balaa shekhe, itabidi mniachie kwa siku kadhaa niendelee kumtibu. Basi wakamwamini shekhe yule. Yule bwana akaendelea kumpa kisomo shekhe, akampa kisomo shekhe, mpaka ikafikia mahala ikasemekana amepona. Binti akajachukuliwa na watu wake akarudishwa nyumbani. Ndugu yangu katika imani, kila siku zinaposogea binti anaonekana mabadiliko katika mwili wake. Kwanza akaanza kutapika tapika. Kuna nini? Ama ni homa na uchovu wa kupigwa pigwa na miti, pengine labda haya ni maradhi mengine tofauti na yale. Wakaanza kumvumilia kidogo, kutapika kukaendelea shekhe, ikabidi wamchukue wampeleke hospitalini. Binti akipimwa, shekhe ni mjamzito. Binti akipimwa na mimba. Binti alipobanwa kisawasawa, aseme ukweli, mimba ya shekhe. Mwanaelewa Kiswahili nyinyi? Si mashehe wote, lakini tusije tukaonana wabaya, si mashehe wote. Ndio maana nasema ili sharti la tatu, adamul khulwa, watu wajiepushe na faragha. Hata kama ni shekhe umemleta amfanyie ruqya binti yako, lazima we baba uwe ngangari, uwe pale. Kama hautokuwepo basi awepo kijana wako wa kiume, kama hayupo basi hata mkeo pia akae pale. Sio kuamini moja kwa moja wakasema alhamdulillah huyu ni shekhe bwana. Kuna mashehena pia. Warawa Muslimun an Anas bin Malik radhiyallahu anhu, amepokea Imamu Muslim kutoka kwa Anas mtoto wa Malik, anna Aba Bakarin, hakika ya Aba Bakari, kala li Umar radhiyallahu anhum, alisema kumwambia Umar, radhi za Mwenyezi Mungu ziwafikie masahaba hao, baada wafati nabii sallallahu alayhi wasallam. Maneno haya Abu Bakari aliyasema baada ya kufa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alimwambia Umar, intalik bina ila ummi Aymana, ya Umar, tuende, yani tuandamane, tuende pamoja kwenda kumtembelea Ummi Ayman. Ummu Ayman huyu alimlea Mtume sallallahu alayhi wasallam, huyu alimnyonyesha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Mtume alikuwa anamchukulia Ummu Aymana ni mama yake. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kawaida ya kwenda kumtembelea Ummu Ayman. Sasa baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba wake ambaye ndiye khalifa wa kwanza ikabidi afuate sunna na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia Umar, twende pamoja. Lengo ni nini? Ila Ummi Aymana nazuruha, twende kwa Ummu Aymana tukamtembelee. Kama kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yazuruha, kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akimtembelea Ummu Aymana wakati wa uhai wake. Sasa hapa kama kweli unayatafakari ninayoyazungumza, Hili jambo la kujiepusha na faragha, kuwa wewe na mgonjwa peke yake. Muangalie Abu Bakar, hakuamua kwenda peke yake kwa huyu Ummu Aiman kwenda kumtembelea, bali alitaka awe na nani? Awe na mwenzake ambaye watakwenda kumtembelea Ummu Aimana. Lengo ni nini? Ni kuepusha fitina na mitihani. Sasa kama kweli tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya ndiyo mafundisho yake. Hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 2454. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi Ibn Majah, utaipata kwa nambari 1334. Qala Ibn al-Jawziyya rahimahullah, amesema mwanachuoni huyu Ibn al-Jawziyya, Mwenyezi Mungu amrahamu, wal aula, na bora, hamlu dhalika, kulibeba hilo jambo la kwenda kumtembelea mgonjwa ambaye ni wa kike, ala man la yukhafu minha fitna, ni kwa mgonjwa ambaye haiogopewi fitina na mitihani kwake yeye. Mgonjwa huyo atakuwa aina gani? Kala ajuzi, kama mwanamke kizee kikongwe. Waweza kwenda peke yako. Tuelewana vizuri Sheikh? Sasa ukimfanyia mauzauza yule mwanamke kikongwe, basi itakuwa wewe una tamaa, hata ukiona mbuzi utapita naye. Sasa kama wataka kwenda peke yako, ni bora basi awe angalau ni mgonjwa kizee, rika la nyanya yako au bibi yako. Maana bibi kwa pwani tunasema ya kwamba ni nyanya. Ikiwa ni hivyo basi hakuna tatizo. Wala haraja fi iyadati ghairi almuslimi, na pia hakuna makosa kumtembelea mgonjwa ambaye siye Muislamu. Hapo tumeona ni Muislamu, lakini pia hakuna makosa kwenda kumtembelea John, Mary, Peter, hakuna tatizo. Si ndio tunaishi nao, sio? Ni ndugu zetu kwa damu, sio ndugu zetu kiimani. Baba yetu ni mmoja Adam, mama yetu ni mmoja Hawa. Tuelewana vizuri? Sasa jirani yako pale anaitwa Mary, anaitwa Peter, anaitwa John, hujamuona siku mbili tatu, eti Uislamu utakutuma usimtembelee kweli? Hapana, unatakiwa umtembelee mtu kama yule. Ushahidi upo. Fakad aada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ghulaman yahudiyya, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam alikwenda kumtembelea kijana ambaye aliyekuwa ni Myahudi, ambaye alikuwa si Muislamu. Wadaahu ila alislami fa aslama, na akamlingania akampa somo na mawaidha kijana yule ambaye si Muislamu aliyemtembelea ambaye anaumwa aingie ndani ya Uislamu, fa aslama, kijana yule akasilimu. Hii ni hadithi ambayo ni maarufu. Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati anamwambia yule kijana ingia ndani ya Uislamu, kijana alikuwa anamwangalia baba yake. Baba yake pia si Muislamu. Baba alipoangaliwa na kijana wake akamwambia kijana wake, ati Abul Qasim, msikilize na umfuate Abul Qasim. Faqala ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Famata, akafa. Sheikh Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotoka alisema alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar, sifa njema zote zirudishwe kwa Mwenyezi Mungu ambaye kwamba amemuokoa kijana huyu kutokamana na moto. Sasa miongoni mwa hikima unapomtembelea mtu ambaye si Muislamu, mfanyie da'wa Sheikh, mlinganie ndani ya Uislamu Sheikh. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Hii ni hadithi ambayo ni sahihi, rawahu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 1356. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi al-Adab al-Mufrad, utaipata kwa nambari 409. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wapenzi katika imani, wa ziyaratul maridhi la takunu kulla yaumi, na kumtembelea mgonjwa hakui kila siku. Yani we kila siku kiguu na njia wenda mtembelea mgonjwa. Kumtembelea mgonjwa hakui kila siku. Wa innama takunu yauman ba'da yaumi, isipokuwa inakuwa ni siku baada ya siku. Leo mfano umekwenda, kesho usiende, kesho kutwa nenda, hivyo ndivyo inavyokwenda. Sio kila siku wewe waonekana kiguu na njia. Shekhe wapi? Naenda kumtembelea mgonjwa. Shekhe wapi? Naenda kumtembelea mgonjwa. Illa idha kana almaridhu yuhibbu dhalika, isipokuwa kama yule mgonjwa mwenyewe analipenda hilo la kutembelewa kila siku. Kama mgonjwa hilo analipenda la kila siku kutembelewa, basi mtembelee. Wala tutilu aljulusa inda almaridhi, na wala usikae muda mrefu kwa yule mgonjwa shekhe. Liannahu, kwa sababu unapokaa kwa yule mgonjwa muda mrefu, kad yatadayaku lima fihi min alalami, huenda akapata dhiki na tabu kwa yale maumivu anayoyapitia shekhe. Wajua baadhi ya wagonjwa shekhe, wakiona watu muda mrefu, yani hawatoki, wako pale ndani, anaanza kujiuliza maswali shekhe, kwa maana ndio ugonjwa wa safari huu nini? Mbona watu wamejaa humu chumbani hawatoki shekhe? Utaanza kumtia dhiki na tabu, aanze kufikiria mambo mengine tofauti shekhe, mpaka aite watu wake shekhe, jamani, kuna nini? Kwani ya maradhi daktari amesemaje shekhe? Mbona watu hawatoki, ndio safari nini? Utaanza kumpa tabu na fikra tofauti shekhe. Illa idha kana yuhibbu dhalik, isipokuwa ikiwa mgonjwa mwenyewe anapenda hilo la watu kukusanyika saa zote kumtazama. Wa antajlisa indahu biqadri ma yahtaju ilayhi, na ukae kwa yule mgonjwa kwa kadiri ya muda anaotaka yeye mwenyewe. Kama ni dakika 10, 15, habari imeisha, changanya miguu shekhe, nenda zako bwana. Usikae mpaka supu zaletwa shekhe, wazitolea macho tu shekhe. Mgonjwa afaidi huyu. Maana kuna watu shekhe, mpaka maradhi watu wanayatamani shekhe. Sisemi uongo, nasema kweli shekhe. Wajua nasu maadin, watu ni kama mfano wa madini yani. Kama adini alfiddati wadhahabi, kama mfano wa madini ya fedha na dhahabu, almasi na dhahabu. Mgonjwa yule kaletewa miji dude dude ya manyama ya supu pale, na wewe uko pale ukipiga hivi una mwaka mzima hujapiga supu, inakuwaje? Sasa usikae muda mrefu kwa mgonjwa shekhe. Wa akhiran, na mwisho, wa sunnatu, na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, liman aada maridan, kwa yule ambaye atamtembelea mgonjwa, an yasala an halihi, watakiwa umuulize hali yake shekhe. Vipi hali yako, waendeleaje, daktari anasemaje? Yani maneno ambayo yakumpa nini faraja mgonjwa kama yule. Wayad'u lahu, na muombe dua. Nafikiri tumeona kulingana na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni dua aina gani unatakiwa umuombee mgonjwa yule. Wayaftaha lahu baba alfaraji warraja, na amfungulie yule mgonjwa mlango wa faraja na matarajio mazuri ya kupona mbele ya Allah. Sio kukaa pale na kuanza kuyadadisi. Unajua kuna watu wanamsengenya mpaka mgonjwa. Watu wamekwenda wamekaa muda mrefu, sasa wale wengine wanaingia wanakuja kumsalimia mgonjwa, hawajatoka wale wawili ama watatu wamekaa pembeni pale. Shekhe ana maradhi lakini atapona huyo. Wajua juzi tumezika mtu ana maradhi kama haya. Haya mgonjwa mwenyewe asikia, wamweka wapi wewe sasa? Zungumzeni maneno ambayo yatamfariji, maneno ambayo yakumpa matarajio kwamba haya maradhi nitapona mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi mimi nikisema maneno wakati mwingine huwa nimeyashuhudia. Wakati nikiwa mwanafunzi ibtidaia, level ya primary, upande wa madrasa kitambo sana, kwenye upande wa 91 92 huko. Si mkubwa, mimi si mzee, msione kama ni mzee bure, si mzee. Tumekwenda kumtembelea shekhe wetu bwana. Anaumwa, yuko kitandani kwa kama wiki hivi. Sasa miongoni mwa wanafunzi shekhe, katika kumjulia hali yule ustadhi wetu pale, mmoja akaropoka tu. Ustadhi, utapona kweli? Kwa sababu haya maradhi, juzi kuna mzee mmoja tumemzika alikuwa na maradhi haya haya. Sasa hebu niambie maneno hayo wamwambia mgonjwa wewe.
Si wamlipua. Kama ana presha yapanda, kama ana sukari umeharibu. Mwambie maneno mazuri mgonjwa kama yule.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.